Yo, so inakuwaje wadau? Nataka niwaonyeshe hii entry quickly ambavyo jinsi nimeichukua leo asubuhi. Actually hii entry nimechukua kutokana na vigezo ama technique ile ambayo huwa nai promote all the time ya 4H formula, and tulipata confirmation huko juu kabisa tukashindwa kupata entry, lakini baadaye market ikaja akatupa hii structure hapa ambayo imevunja kwa ile kitu tunasema ni sudden break, si ndio? Sudden break ikiwa imevunjwa, yani ni market inavunja kwa huge momentum kama hivi. Mara nyingi ikitokea sudden break huwa market inaishia around the breakout level. Kwa hiyo ukipima hiyo zone ndo tunaona hii market imekuja hapa. So hatukupata entry yoyote ambayo mtu unaweza kutumia labda ya camouflage ama entry nyingine yoyote, lakini because tunaona market ilifanya reaction, the last reaction towards the zone, hiyo ndio huwa mara nyingi tunaitumia, na hii kitu nimeshaizungumzia kwenye YouTube channel. If you go to the YouTube channel, nishaizungumzia entry za zone flip na namna tunaweza tukavitrade. So tumeweza kutrade hiyo tukapata almost like 200 pips, na nimeweza kutoka baada tu ya market kuonesha vigezo vya reversal, kwa maana ya kwamba market ilituonesha like a change of character with inside formation. Kwa hapo tukawa tunasema okay, market inaweza ikafanya reverse, na of course iliweza kubuy for few pips, almost 100 something pips, and then ikaenda kudrop tena, lakini so far so good, 200 pips tumeweza kuzipata hapa. So hii entry kwa mtu ambaye anatumia 4H formula angeweza kuipata, kwa mtu ambaye anatumia zile hour window ambazo nilifundisha pia kuanzia saa 2 angeweza kupata. Kwa mtu ambaye anatumia tu structure trading pia angeweza kupata. So it was a good night, a very good entry, and hiyo ndo lesson ambayo pengine tunaweza tukajifunza hapo. Thank you.